Mheshimiwa Spika, ni miaka 20 sasa toka pale ambapo Zanzibar ilitakiwa ijiondoe kwenye jumuiya hii ya OIC. Na Zanzibar ilijiunga na jumuiya ya OIC kwa maslahi ya kiuchumi na si siasa wala sio dini kama vile ambavyo wengine walitafsiri katika kipindi hicho. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, sasa kwa sababu Tanzania kwa miaka 20 sasa imeshindwa kujiunga kama ilivyoahidi, ipo tayari sasa kutoa ruhusa kwamba Zanzibar ina haki sasa ya kujiunga na taasisi hii? Suala la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri ametaja miradi mingi na ameenda mbali, lakini mimi nilitaka kuona tu kwamba kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar anionyeshe kwa ibara kwamba Zanzibar ina nafasi hii ndani ya jumuiya za kimataifa. Lakini yeye kazungumza masuala mengine ambayo na mimi nitaelekeza nguvu zangu huko huko. Na nitaka kujua tu kwamba kataja miradi hapa. Miradi hii bahati mbaya au mzuri yote imetekelezwa upande mmoja wa kisiwa cha Unguja. Si vibaya, yote ni Zanzibar. Lakini katika ahadi ambayo imekuwa ikiwekwa kila budget ni upanuzi wa uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na bandari ya mkoani Pemba. Naomba Mheshimiwa Waziri anieleze ni lini sasa bandari hii na uwanja huu wa ndege kupitia jumuiya hizi za kimataifa utatekelezwa na itapanuliwa kama walivyoahidi. Nashukuru Mheshimiwa Spika, asante sana.
Anasema kwamba kwa miaka 20 Zanzibar sasa imejiondoa katika kujiunga na ile taasisi ya Kiislamu ya Jumuiya ya Kiislamu, na kwamba je, sasa kama Tanzania lini sasa kama sisi kama Tanzania iko tayari sasa kuiruhusu Zanzibar kujiunga na taasisi hiyo? Jibu langu nasema kwamba bado liko vile vile kama ilivyojadiliwa katika bunge hili na katika siku za nyuma na maamuzi yaliyofanyika siku za nyuma, kwamba bado sisi mawazo yako pale pale kwamba kama ni faida bado Tanzania ikiwemo Zanzibar inaweza ikafaidika tu kwa mahusiano yaliyoko baina yetu na nchi ambazo ni wanachama katika jumuiya hiyo ya Kiislamu. Na kama anavyosema, anavyojua kwamba kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala la dini tumesema kwamba si swala ambalo tunataka tulijadili au kujihusisha na kuweza kuweka utenganishi kati ya nchi na sehemu ya nchi na nchi nyingine. Kwa hiyo bado msimamo uko pale pale kwamba bado sisi kama Tanzania hatujakubaliana kwamba Zanzibar ijiunge na taasisi hiyo, lakini faida za taasisi hizo bado tunaweza kufaidika nazo kwa kuhusiana, kwa kufanya mikataba kati ya baina ya sisi kama Tanzania au upande wa Zanzibar kushirikiana na nchi hiyo kwa kufanya bilaterals.